Katika Ukristo ulikuwa katika dhehebu gani?
Katika Ukristo kusaliwa nimesaliwa katika dhehebu la Catholic.
Umezaliwa katika dhehebu la Catholic. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ani baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji ambao wanapenda ama wanatufuatilia katika Yusuf Da-WAA, tunawakaribisha tena katika programu yetu. Na leo programu yetu ni program ambayo mmeizoea ama mshawahi kuiona mara mingi, ni program ya simulizi za waliosilimu. Na simulizi za waliosilimu ni kuzungumza na wale ambao walitoka katika Ukristo wakaingia katika Uislamu. Huenda mtu pengine akajiuliza kwa nini hii program huwa mnafuatilia watu? Kwa nini mnafuatilia wale ambao wameingia katika Uislamu, kuwauliza hali zao kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu? Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, programu kama hii inamsaidia asiyekuwa Muislamu kupenda kufuata huo Uislamu ama kuona uzuri wa Uislamu. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, yani hadithia neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Na kweli hakuna neema kubwa ikapita neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anapompenda mja basi humfungulia kifua chake akapenda huo Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio huwa tunafuatilia wenzetu, tunawauliza hii neema ambayo mumepewa na Allah raha yake iko vipi, unaisikia vipi? Yani tangu utoke kule ubadilike, utoke katika giza na kuingia katika hii nuru. Je, nuru yenyewe unaifeel aje na unaisikiaje? Na tangu utoke katika giza hali yako imebadilika ama bado uko katika hali ile ile ya zamani, bado uko kwenye giza? Na leo alhamdulillah, wallahi ni neema kubwa kabisa. Nadhani ukiangalia kwa mkono wangu wa kushoto tuko hapa na Sheikh ambaye nianze mkono wa kulia. Nianze mkono wangu wa kulia ama upande ule wa kulia kabisa tuko na Sheikh Hamza. Hamza kila mtu anamjua, ni mwalimu wetu, ndio mtoaji wa mada ama ni mwalimu tu katika kikundi cha Tauhid Islamic Preachers. Na katikati yetu tuko na mzee wetu, ningependa kwanza tujulishe jina lake ni nani?
Kwa majina anaitwa Yahya Muthaura.
Anaitwa Yahya Muthaura. Leo katika simulizi zetu tunamwangalia mzee wetu ambaye anaitwa Yahya Muthaura. Yaani nikupatie jina la heshima kabisa, nikuite Sheikh Yahya Muthaura. Hiyo ndio heshima. Nikisema mzee wengine watasema mzee Kobe sijui, hataki hivyo. Kwa hivyo tunamuita Sheikh Yahya Muthaura. Sasa leo simulizi zetu zinaelekea kwake. Na sijui ningeanza moja kwa moja Hamza, kwa ruhusa yako ama vipi? Nianze. Na mzee wetu, ningependa kwanza utuelezee kabla haujakuwa Muislamu, jina lako ulikuwa unaitwa nani?
Kwa majina nilikuwa nikiitwa Paulo Nkando Muthaura.
Mashaallah. Kwa hivyo kabla hajakuwa Muislamu alikuwa anaitwa Paulo Muthaura. Kando, Paulo Kando Muthaura. Hapo ni kabla hajakuwa nini? Hajakuwa Muislamu. Na Sheikh Yahya, kabla haujakuwa Muislamu, jina lako tumelipata, ulikuwa unaitwa Paulo. Ndio ile Paulo na Sila, sio? Paulo na Sila. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Paulo. Je, katika Ukristo ama ulikuwa katika Ukristo ulikuwa katika dhehebu gani?
Katika Ukristo kusaliwa nimesaliwa katika dhehebu la Catholic.
Umezaliwa katika dhehebu la Catholic.
Lakini baada ya kusoma soma katika Catholic nikawa mimi nasomea upadre.
Upadre, mashallah.
Nikawa nimependa upadre kwa sababu upadre mtu anasoma ili amfanyie Mungu kazi kufa kwake. Hakuna kuoa, ni kufanya kazi ya Mungu tu. Sasa hiyo ikanipendeza mimi, nikawa nasomea upadre, nkasomea upadre, lakini nkafika mahali nkashindwa. Kuna maswali fulani nilianza kuuliza kwa sababu ya kuwa mwanaume lazima aoe.
Sasa nikaanza kuuliza uliza mambo ya kuoa itakuwaje? Nikaambiwa wewe ushatumikia Mwenyezi Mungu, yani ushatumikia Mungu, umemtumikia. Kwa hivyo unaachana na mambo ya wanawake na nini, unatumia hiyo fursa kumtumikia Mungu peke yake. Sasa hiyo maswali na mengine na mengine nikaona inakuwa ni mzito. Halafu nikiuliza wale tulikuwa tunasoma nao, nao naona wana heti heti kwa sababu wanaona kama si vizuri. Nikiuliza askofu, askofu naye ananionyesha kuna wale wanaoa, kuna wale hawaoi. Sasa nikaona anyway lazima mimi nioe. Sasa nikaambiwa nao ukioa utatoka hapa. Sasa ikawa nimeanza hatihati ya kuoa kuoa, nikaambiwa wewe ondoka, nikatoka, nikaingia dhehebu lingine linaitwa CPK.
Hapo hapo kabla hujaenda kwa CPK. Kwa hivyo katika Ukatoliki kwanza ulianza ukasoma, ulisoma miaka mingapi katika Ukatoliki?
Nilisoma kama miaka 6.
Miaka 6. Kisha baadaye ukawa unauliza wale mapadri kwa nini nisioe? Na kweli wewe ni mwanaume umetimia, uko na nguvu zako, lakini sheria ya Mkatoliki kama wewe ni kiongozi, hamna kuoa, mnakaa tu hivyo, hakuna kuoa, wewe kazi yako ni kula kwa macho vile vijana wanasema. Na mlipoenda huko kwingine?
Sasa nilipoenda kule kwingine nikakuta milango iko wazi ya kufanya jambo lolote nitakalo. Na pale pale nikarudi nikachaguliwa nikawa ni mimi pastor. Kwa sababu nilikuwa nimesoma upande wa Catholic, kwa hivyo Biblia naijua sana, naijua kila kitu, hata kutangaza neno la Mungu. Sasa nilikuwa natoa mawaidha mahali kila mahali na makanisa mengi nilikuwa naenda. Kwa hivyo nilikuwa mimi si mgeni na ni mzoefu wa kama pastor vile. Sasa ndio nikapewa upasta na mimi nikaupokea, nikaanza kutangaza nikiwa upande huu wa CPK.
Ukawa upande wa CPK, umetoka katika Ukatoliki umeingia katika CPK. Hebu mzee wangu, hebu unajua mimi ni Muislamu tu, nimezaliwa huku katika Uislamu. CPK na Katoliki wako na utofauti gani kidogo pengine kwa mtazamaji ili aweze kuelewa?
Catholic na CPK kuna utofauti. Kwanza kuoa, halafu ibada zao ni tofauti. Huku wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wale wa Katoliki nao wanasema Yesu ni Mungu kabisa, ni Mungu kabisa. Na Mariamu ni mamake Mungu. Na hata katika ibada nyingi mnasikia wakisema salamu Maria, ewe uliyebarikiwa kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na kufa kwetu. Amini. Wakati wa kufa kwetu, amini. Sasa Mariamu ni mamake Mungu, kwa hivyo Yesu ni Mungu. Lakini CPK tulikuwa tusemi Yesu ni Mungu, tulikuwa tunasema Yesu ni mwana wa Mungu.
So mashallah mzee wangu Sheikh Yahya. Kwa hivyo ina maana katika Ukatoliki wanasema Yesu ni Mungu, Mariamu naye ni mamake Mungu. Huku kwingine nao ni Wakristo tu, lakini wanapingana. Huyu anasema Yesu si Mungu, yeye ni mwana wa Mungu. Ili nisitumie wakati mwingi peke yangu, niko na Sheikh wangu pengine naye aweze kumuuliza Ustadhi Yahya mambo mawili matatu inshallah. Sheikh Hamza, karibu.
Naam, baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mzee wangu tena nafurahi sana kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana na tumefurahi kwanza vile tumefika ukatukaribisha. Na leo nimesikia vizuri sana kwa sababu nilikuwa natamani ifike wakati kama huu tuweze kukaa na wewe mzee wetu ili uweze kutueleza njia yako ya vile ulitoka pale ulikokuwa mpaka ukaona nuru. Lakini kabla ya hapo nataka nikuulize, shughuli hizi ambazo unasema kwamba ulisoma na ukaenda kwa CPK, kwa sababu hapa tayari tuko pwani, hapa ni Mombasani, tuko Mwembe tayari hapa. Ukiona mazingira ndio haya kama vile unavyoona, tumeona tulikuwa Nairobi tunaonekana vitu vitu, lakini sasa hapa tuna meta meta. Sasa mzee wangu nauliza, hivi hayo uliyafanyia hapa ama ilikuwa ni sehemu nyingine, Meru ama wapi?
Haya yote ilikuwa ni upande wa Catholic. Nilikuwa niko sehemu ya Meru, nikatoka sehemu ya Meru nikaenda Nyeri, nikatoka Nyeri nikaja Machakos, nikatoka Machakos nikaja Athi River. Sasa pale Athi River Ndio sasa nilipouliza hayo maswali na nini na nini, hapo ndio sasa nilipotokea Ukatoliki nikawacha.
Aha, sasa tuseme CPK ulipokuwa CPK ilikuwa ni Nairobi. Ehe, nafurahi sana. Sasa ili tupate kuelewa sasa tuingie katika uhondo. Uislamu ulikuja kujaje, ulipatapataje Uislamu? Kwa sababu ni safari ngumu, kwa sababu pale mko safi, kuna pombe yenu ya kutengeneza tumbo kila jioni na mambo kama mnakula vizuri, mnalala vizuri. Kwa nini uliona nini ilikuongoza katika Uislamu? Maana huwa ni vigumu sana. Hebu tueleze kidogo historia yako, nini ilitokea mpaka ukaona Uislamu ndio inafaa kuwa ni dini yako?
Kwanza wakati nilikuwa katika upande wa Ukatoliki ilikuwa haingiani na mambo ya Uislamu. Walikuwa wao hawajali Waislamu wanasema nini au dini zingine wanasema nini. Lakini niliporudi katika CPK kama mapasta natangamana na mapasta wengi wanatoka kila sehemu mpaka nchi za nje wanakuja. Mimi kabla sijatamani Uislamu, kwanza mimi nilikuwa Muislamu ni ibilisi kwangu kama pasta. Nilikuwa naona ibilisi, Muislamu akiingia tunajua ibilisi ameingia. Kama ni hoteli kwanza ngiingia, Muislamu akiingia kula na achana na hiyo chakula. Na acha na anaenda naingia hoteli nyingine. Kama nilikuwa nimeanza kula na acha kile chakula na naondoka. Ikiwa ni safari niko nikiingia kwa gari, Muislamu tunaenda akiingia kwa gari tunashuka na panda gari nyingine, kwa sababu ibilisi, mtu wa Mungu hawezi tembea na ibilisi pamoja.
Kweli kabisa.
Lakini ikaenda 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 tukaenda ikaja ikafika 1987 kama sijakosa 87 86 na 87 87 akaja mzungu mmoja kutoka Germany akiitwa Reverend Bonnke. Wale wanaojua miaka hiyo au waliokuwa wanaangalia runinga
Mwaka wa 90 nadhani.
80s 87 86 87 Mgermany.
Okay. Yule Mjerumani Bonnke.
Reverend Bonnke alikuwa na mkutano mkubwa sana Nairobi. Sasa pale ndio nilianza dukuduku yangu ya kuona ala, Ukatoliki nimepata shida zao na nikaona mambo mengi, nikaona hawako pamoja na vitabu na vitabu vile vinasema wako tofauti. Huku naye tulipoenda pale mkutanoni wa Bonnke, ikawa sasa kanisa letu, kwa sababu lile kanisa nilianzia kufanyia kazi ilikuwa ni kama mpya, ni kama branch mpya ile niliyopewa. Sasa ikawa mimi na wengine kanisa zile ndogo ndogo tumechaguliwa. Sisi tuliochaguliwa mapasta wadogo tunatrainiwa kule na Reverend Bonnke, kuna miujiza tutakayofanya. Kama mimi nilikuwa ni mmoja wa kufanya muujiza wa kiwete.
Ala, wewe ulikuwa kiwete.
Mimi nilikuwa kiwete. Sasa nikajiuliza, sasa hii naye inatokea tokeaje na sisi ni mapasta na tunafanya kazi ya Mungu? Inakuwa kuwaje? Nikaambiwa hii lazima ni kazi tunafanya. Kwa sababu gani? Tunataka dini yetu iwe na wafuasi wengi, Ukristo uwe na wafuasi wengi. Nkamesa hiyo nikasema ala, kumbe ndivyo. Sasa nkasoma kule watakatifu kina Paulo, kina Joseph, kina wote, kina Luka, kina Mathayo. Kumbe hii kazi ndio waliifanya, ndio wakaandika mpaka hivi vitabu, ndio tupiganie hii dini iwe na wafuasi wengi. Nkamesa hiyo, lakini nikakaa nikijiuliza maswali, nikakaa nikijiuliza maswali, lakini nkawa sina mtu wa kunijibu. Nikiuliza mapasta wenzangu wananiambia wewe, wale Waislamu wako na majini. Mpaka kuna mambo niliambiwa, sijui kama nikiyasema hapa ni vizuri ama ni vibaya.
Kwa sababu tunasema ukweli hapa, na kawaida Tauhid Islamic Preachers hatufichi neno lolote, bora isikuwe ni ile mambo ya kuudhi, lakini kama ni ukweli uliofanyika wewe sema tu.
Haukufanyika na wala sijauona, lakini ni mafundisho yako mbalimbali huko, wewe wako nayo huko. Hata saa hii kuna vile huyu atasema au watafundishwa hivi ili kuchukia dini ya Uislamu. Ile kuuliza sana na kutaka sana kujua hii dini ya Kiislamu naye iko vipi, kwa sababu nimeanza kuona huku ni uongo, huku tunadanganyana. Sasa ni dini ipi ya kweli? Na mimi nitamtumikia Mungu yupi vizuri? Kwa sababu huku CPK Mungu ni yule yule. Yesu si Mungu, ni mwana wa Mungu. Lakini tukiendaenda tunaambiwa ni Mungu.
Yeye ndiye muumbaji.
Si kwa sababu mwanadamu anazaa mwanadamu, Mungu atazaa Mungu. Kweli eh? Ndio sasa inafanywa kwamba yeye baadaye anakuwa Mungu kweli.
Sasa inakuwa ni hivyo. Sasa kama utakubali we ukubali, ukikataa we shauri yako. Hakuna mtu atakulazimisha, lakini hivyo hivyo. Sasa mimi nikaenda nikijiuliza maswali, nikaenda nikijiuliza maswali, baadaye ndio nkaja nikaambiwa sasa wewe kama wataka kuenda kuingia wale Waislamu, kuna mambo matatu utayapata huko. La kwanza utapewa jini. Wale ni watu wa majini. Na majini ni mashetani. Utapewa shetani. Lazima upewe shetani ukae naye. Ya pili, ukiingia katika ile dini yao, kwanza utapelekwa pale wanaita ule mnara mkubwa, unaona mnara ule wanasema la kibaru kibaru kibaru, hivyo hivyo. Sasa utaingizwa ndani, utapewa paka, utasunguka mara 7 huko ndani mpaka paka hawa wanapigwa na kukuarusha akisema ngwao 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 mara 7, ili uwe Muislamu kamili na upewe ule jini. Ukitoka hapo utarundi vile unaona wanainama, wanasema wanadongoa. Yaani ile kuinama hivi makalio inaangalia juu. Unaambiwa sasa ile ni ukoo, yani kulingana na mahali ilianzia. Hawanakuja na mayai 7. Ukiinama hivi suruali inateremshwa, yai moja d inaingia. Yai moja t, mayai 7 kama vile paka anatoa sauti nyau nyau mara 7. Sasa ukishamaliza hapo upelekwe ndani sasa. Uende ukaoneshwa vile wanajimwagia maji. Ukiingia kule kujimwagia maji mpaka uchapwe kwanza na ukubali, useme umekubali. Umekubali hii Uislamu ndio dini mzuri kwako. Sasa ukishamaliziwa hapo basi we ni Muislamu. Na wewe hata ukataka kutoka uwezi toka, lazima ukitoka utakuwa wazimu ama unakufa. Kwa sababu ule shetani umepewa, ule jini umepewa ndiye anakulinda. Sasa ukitaka kutoka huko anakuua. Au unakuwa wazimu sasa huwezi jua unasema nini. Ndio sababu unasikia wanasema bismillah, yani ni kuua. Wewe hiyo dini ni ya hivyo hivyo tu. Sasa nikashindwa, hii dini naye kumbe si mzuri. Sasa mimi nitaenda wapi? Lakini vile tunaendelea, nkawa sasa niko na vijana marafiki zangu wa Kiislamu. Kuna wazee wengine naona nafanya fanya nao kazi saa ingine Waislamu. Lakini nikiangalia tabia yao na yale nimeyasikia naona iko tofauti. Nkaja nikauliza mzee mmoja, akaniambia we nenda waangalie msikitini, ukiona picha ama viti ujue hiyo sio dini ya Mungu. Ule mzee akaanza kunieleza pole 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 mpaka nikaona naanza kuvutiwa na hiyo dini, lakini naogopa yale nimeambiwa nitafanyiwa. Hayo nitafanyiwa kwanza ni ya aibu, halafu nikiwa na jini nitakuwa ni mchawi. Sasa naona nasikia, yani nasikia uzito kukubali moja kwa moja. Sasa nikawa mimi naogopa, lakini natamani, nkaenda hivyo nikiwa natamani naogopa, natamani naogopa. Ikifika siku ya Ramadhani naona vile wanapendana Waislamu, wanapeana vyakula, wanapewa nguo, wanapewa nini, lakini katika sisi Ukristo hakuna. Krismasi ikifika, wewe ni wewe na familia yako, shauri yako. Kama unaye sawa, kama hauna shauri yako.
Yaani mwaka tu mwaka hakuna kufunga, hakuna nini, basi ni ile kila mtu kivyake.
Sasa kufunga utafunga, lakini kufunga si kwamba kuna wakati wa kufunga. Kuna ile inaitwa mwezi wa 4 wanaita Easter. Ile Easter ni Wakatoliki. Lakini hao wengine mtu anafunga siku ile anataka. Wewe ukiamua leo nafunga siku 7 unaanza. Ukiamua nafunga siku 3 unaanza. Lakini Wakatoliki wana yao tofauti. Kama we una chakula shauri yako, kama hauna whatever shauri yako.
Sasa haswa nini kilikuja kukufanya mpaka yani sasa ndo tufikie wakati ambapo uliona hapa siwezi nikavumilia, na ilikuwa kwaje mpaka ukajipata mpaka ukasilimu? Yani tupe kwa ufupi, yani nini haswa kilitokea ukaona basi hapa ndio mwisho?
Sasa mimi nilikuwa nikiwa Athi River, nkarudi nikaja huku Mombasa. Nilipofika Mombasa, nafikiri kuna wakati nilikutana na wahubiri walikuwa wanaitwa kina Mazinge. Naye ndio walikuwa wanaanza. Akija mwanzo kabisa kuja Mombasa alinipata. Nkasikia maneno yao, nkalia sana. Na nkawa nakasirika tena na laani sana. Maibilisi wamekuja Kenya, wameharibu Kenya. Wapinga Kristo.
Wamekuja Kenya wanaharibu Kenya. Nkawa ni hivyo hivyo, nkarudi nikampata mzee mwingine akiitwa Hussein Kalamu. Huyo ni Mdigo, ni mzee sahi, ni mzee, nafikiri ni mzee sana sahi. Sasa ule mzee vile nkakuta vile wanajivisana na mimi natoka kibaruani, vile wanajivisana nkakaa pale. Nkasikiza, nkaona hapana. Hao wanaharibu watu wa Mungu. Mimi nkaenda kanisani nkauliza, Kongowea Primary kuna Catholic iko hapo. Kwa sababu sasa naona hao wengine nikiwaambia wananitajia majini. Wale wengine wa Katoliki nao nikiongea nao watanipa mawaidha kidogo, lakini wanarudi nao wananiambia wewe ushapotea. Hivyo hivyo. Sasa walipoendelea namna hiyo, huyu mzee Hussein Karamu nkawa namuuliza maswali sasa. Nkarudi kuuliza maswali kama vile wanasema Waislamu wanasema Wakristo njooni hapa, ulizeni swali, teteeni dini yenu. Mimi nkawa nakereka, nkawa sasa nauliza. Kwanza nikamuuliza kuhusu mayai na kuhusu hiyo paka na kuhusu kutandikwa katika Uislamu na kuhusu jini. Akaniambia hiyo hakuna, mnadanganywa huko ili usiingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, na hakuna dini nyingine ni hii. Akaendelea kunifundisha, nikiuliza maswali napewa jibu, nikiuliza maswali napewa jibu. Nkawa sasa nakuja na maswali nikitoa kwa Biblia na bwagwa, nikitoa kwa Biblia na bwagwa. Nkaendelea kama miaka miwili.
Kwa maana hiyo ilikuwa ni kwa mkutano wa muhadhara ama ilikuwa ni mkutano nyumbani? Ni ile mnakutana na mzee nyumbani, ndio naweza kumuuliza maswali haya. Ilikuwa ni kwa muhadhara, mkutano wa waziwazi kama vile tunavyofanya sisi Tauhid Islamic Preachers, ama ilikuwa ni nyumbani?
Ilikuwa ni mihadhara, huu muhadhara wa kuulizana kujibisana. Sasa huo muhadhara ndio nikaona umeanza kunijenga, kunitoa uoga kule, kwa sababu vile najibiwa naona kweli hayo yote nimesoma katika Biblia, lakini vile tunafuata sivyo. Lakini nikaona Waislamu wanafuata. Hasa mimi nikaona kwanza swali nililouliza likaniua kabisa mpaka leo ni swali la Mungu. Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu au ndiye Mungu? Hilo ndio nilisomewa katika Biblia, katika Taurati 21 nafikiri,
Kutoka.
Kutoka 21. Ile inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu.
Nkaifuata hiyo, na ile Ten Commandment pia inasema hivyo hivyo. Nkaifuata, nkaanza kulia. Nkona kumbe muda huo wote nimepoteza, kumbe hii inasema haki na Waislamu ndio wanasema haki. Mbona sijaambiwa hivi tangu nikiwa Katoliki, nkaja CPK, nkachanganyikana na mapasta wengi, sijaambiwa kitu kama hii. Nkaanza kuvutiwa sasa, nkaanza kuona Waislamu ndio wana ukweli. Ikawa sasa naenda kuuliza maswali pale niongezewe nguvu zaidi. Ikawa nauliza maswali tu, yale maswali naona haya ndio yananiletea tabashi kwa akili yangu. Sasa mimi nikawauliza lingine, nikamuuliza Yesu, kwa sababu kuna Ukristo, kuna Katoliki, kuna CPK, kuna Methodist, kuna Wakorino, kuna hii wa Misambwa, sijui kuna nini, kuna Methodist, kuna zote zote zote. Sasa Yesu alikuja na kanisa gani? Kule Ukristo tunaambiwa alikuja na kanisa ya Katoliki ndio ilianza. Sasa nikajua Yesu alikuja na Ukristo ambaye ni Katoliki. Sasa nikawauliza hawa, wakaniambia hapana, Yesu alikuwa ni Muislamu. Nikaweka mikono kichwani. Yesu alikuwa
Tena anakuonesha maandiko kabisa, si maneno ya mdomo.
si maneno ya mdomo na tena kwa Biblia, si Korani. Kwa Biblia nikashindwa. Yani kumbe wakati huo wote nimezunguka, nilikuwa nimepotea njia. Nikasema Mungu mimi amenibariki. Sasa kama ni jini nipewe, kama ni kutandikwa, kama ni mayai nimekubali kuyapokea yote. Nimekubali.
Kwa sababu Yesu tayari ashayapokea.
Kwa sababu kama Yesu alipokea, aliingia msikitini, alipokea hayo mayai, na mimi nitayapokea kwa sababu mimi nilikuwa napenda kumtumikia Mungu 100% mpaka leo. Mimi napenda Mungu, na nikisikia mtu anasema maneno ya Mungu, mimi hupenda kumsikiza kimakini, hata kama atanidanganya, lakini anatumia maneno ya Mungu, atanidanganya tu. Mimi niko rahisi, atanidanganya. Lakini ukija na maneno mengine, siasa sijui nini, siko huko.
Kwa maana hiyo basi yani ulisilimu mwaka gani sasa? Hiyo ni mwaka gani sasa ukasema hapa hii mzigo bwana hii wanasema punda amechoka, lazima hii mzigo iweke chini.
Sasa Tuliendelea na wale wazee miaka 2, nkarudi nikavuta vuta tu kile, sasa nishaelewa kanisani siendi sasa. Nishaelewa elewa, lakini sasa na take time tu na waangalia, lakini wengine wananishawishi, wengine we umeanza kupotea, majini yameanza kukuvuta, hivyo hivyo. 1997 nkaambia huyo mzee anaitwa Hussein Karamu. Mzee Hussein, leo nimelala nkaona hapana. Ikiwa Yesu aliingia msikitini na mimi naenda kanisani, siku hiyo tunaita siku ya mwisho, atakuja niuliza maswali na sitaweza kujibu. Na huyu Mungu aliyemuumba Yesu na akaniumba mimi, akituuliza maswali sitaweza kujibu. Mimi nitasemaje kama simfuati Yesu? Kumbe Yesu alifuata hao wengine wote. Nikaambiwa manabii wote mpaka Mtume Muhammad, Yesu anawafuata. Nikasema basi na mimi niko tayari. Leo mzee nataka, niko tayari. Lakini mayai nitume nkanunue mimi, kwa sababu utanunua ile kubwa. Mimi nataka nunue yale madogo madogo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahi ni kisa ambacho kinafurahisha na pia kinasikitisha, lakini ndio kawaida yetu Tauhid, tunapenda kupakulia watu wetu yale mambo mazuri mazuri matamu. Yale mambo mazuri. Hivi sasa mzee, 97 ndio uliona kwamba hapa usilimu na kadha. Baada sasa ya kusilimu, labda mwalimu wangu ataweza kukuuliza nini ulipitia na mpaka sasa unaelekeaje. Fali tafadhali mashkura inshallah.
Shukrani sana ustadh. Nadhani tumesikia hiyo simulizi, ni jambo la kusikitisha kabisa. Kwanza hapa kwa mayai, kuna jirani yangu najaga na kanzu langu akaniangalia hivi akinisikitikia. Nadhani mambo kama ndio nitamuuliza, lazima nimuulize. Sawa, kwa hivyo ustadhi, Sheikh Yahya tayari ushasilimu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuongoza, maana anayeongoza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, tunaweza hubiri miaka 9, miaka 10, miaka 20, yote usisilimishe hata mmoja, unaona. Lakini Mwenyezi Mungu akitia nuru, akishafungua mja wake tu kifua, basi ukubali Uislamu moja kwa moja. Hiyo kwanza ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, ndio Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu kana tawwaba. Kwa hivyo mzee wangu, wallahi tunashukuru kwa hiyo simulizi yako. Sasa uliposilimu mzee wangu, ni changamoto gani ulizipitia? Unajua mtu akisilimu kuna changamoto ambazo mtu hupitia, mfano familia kukutenga, marafiki kukutenga, pengine hata mke wako hasa bado pengine alikuwa na imani ya Kikristo, pengine alikutenga. Vitu kama hizi, ni changamoto gani ulipitia mzee wangu?
Changamoto ni nyingi. Nilipoingia katika Uislamu nilipata changamoto nyingi, kwa sababu Waislamu wanapitia mitihani, na nikakubali baadaye kuja kujua kumbe Mwenyezi Mungu asema atatupa mitihani hiko kwa Waislamu kwa wingi. Sasa mimi niliposilimu, kwanza kitu ya kwanza, marafiki wakanipotelea, ikawa misaada kwa Wakristo wenzangu kuisha hiyo. Nkawa sasa nahangaika kivyangu kama chokoraa. Nkarundi sasa nkaona wacha niende nyumbani, nkapata ripoti pia nyumbani watu wameanza kujipanga kwenda nyumbani, naye ikawa sasa nimefanya kitu kibaya kabisa kuingia katika Uislamu. Kwetu ni Meru, nkaambiwa hakuna shamba.
Kumbe wewe ni wa kwetu nyumbani.
Hakuna shamba. Na wale watu wakawa wakali kweli, hakuna shamba. Vitu vyangu vilivyokuweko wakagawanya
Yaani sawa sawa na mtu ashakufa kwao.
kabisa. Sasa mke wangu naye, nilikuwa na mke kwa sababu nikiwa katika CPK niliona
Lazima
lazima uwe
Unakula vizuri, unalala vizuri, unavaa vizuri. Kuna kitu hapa kimemiss, lazima nikipate na mimi.
na unaona vizuri, usione kama uoni, unaona vizuri, unajua kuchagua. Hata huko tulikuwa tuchagua, lakini sasa utachagua ufanyeje, upeleke wapi sasa? Sasa mke wangu naye sijui ni hao, sijui ni mambo ya kanisani, sijui ni nini, naye akaanza, kwa sababu sasa mimi nikiwa huku yeye yuko huko Meru. Sasa nilipoenda huko akaniambia mimi sikutaki kuanzia leo.
Kuanzia leo naenda kwetu. Mimi ushaingia dini ya majini, mashetani, sitaki kuuawa na sitaki watoto wangu wafe. Nilikuwa na mtoto mmoja lakini haikawa ni basi, nkajaribu kumurai, nkajaribu kumpembeleza, nkajaribu kwa sababu naye nilipewa na wazee wa kanisa ikabindi, nkaambiwa niregese mbuzi yao kanisa.